Zawadi, nimekuita jina lako, yani nimekuheshimu sana. Yote ni yote, wewe ni chura tu. Nataka nikuulize kitu kimoja. Unanipenda kweli mimi?
Nakupenda kweli na nitafanya chochote kwa ajili yako.
Good. Nisikilize chura. Kama kweli unanipenda na umesema kwamba utafanya chochote kile kwa ajili yangu, si ndio? Mimi nataka ufanye jambo moja tu ili tuende sawa mimi na wewe. Jambo lenyewe unajua fika mimi nampenda sana Ashura.
Ndio.
Sasa basi, fanya juu chini uhakikishe nampata Ashura. Nahitaji ukaongee naye, umtongoze mpaka ingie ndani ya 18. Na kuahidi tu kitu kimoja, akinikubalia na mimi ndo nitakukubalia wewe.
Vipimo viko tayari ila dokta mkuu anaitwa ofisini.
Umeona kitu hicho?
Dokta anatuita.
Ndio, sasa hivi.
Twende.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo nyumbani. Nilihisi kama utapotea unajua.
Hapana, hata sijapotea. Ile bodaboda uliniagizia imenishusha hapo, haijanishusha mbali.
Kweli?
Ndio.
Haya ba. Twende basi ndani.
Okay.
Karibuni sana.
Asante.
Asante dokta.
Kwanza niwape hongera, lakini pia ni jambo njema sana kwa dunia ya leo. Kiufupi kaka, hongera, mkeo ni mjamzito.
Mimi? Siamini.
Kiufupi mkeo mimba yake ina miezi 3. Na sasa inabidi aanze kliniki. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mmewahi faster kwa wataalamu. Kwa hiyo hongereni sana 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 sana.
Asante sana dokta kwa taarifa njema ambazo umetupa. Umeona mume wangu? Kila siku nilikuwa nakwambia mimi nina mimba. Mimi nilikuwa naziona dalili zote za mimba. Umeona sasa? Sema.
Sawa, mimi nimeelewa, lakini sasa dokta, nilikuwa naomba niulize swali moja tu. Huyu mke wangu mimi nimemwambia, wewe si unasema una mimba?
Anza kula mboga za majani. Anza kula mboga za majani. Ananiambia mboga za majani lakini anajisikia kichefuchefu, anataka nyama. Lakini mimi dokta siamini kama ana mimba kweli.
Jamani, hata dokta umwamini? Na ndio maana mimi sijataka kukuacha nyumbani kwa sababu unajua mimi uniamini kabisa, uniamini. Nimekuleta mpaka hospitali, tumepima, dokta katuambia. Sasa unataka nini wewe?
Unamaanisha nini? Maana yake hutuamini sisi wataalamu au unamaanisha nini? Sikiliza, vipimo vimeonyesha kabisa mkeo ana mimba ya miezi 3. Sasa kama unataka kupishana vipimo sawa, lakini vipimo ni vya mkeo na kapima na daktari. Kwa hiyo yuko sahihi kabisa.
Ah, asante daktari.
Nilianza huko. Safi. Kuhusu kliniki inabidi muanze mwezi ujao, na kliniki hii inahusu mama na baba.
Ndio dokta.
Baba usimtenge mama, anapokuja kliniki inabidi uwe pamoja naye, kwa sababu kwenye kliniki huwa tunatoa elimu kuhusu malezi ya watoto, kuhusu chanjo na vitu vingine. Kwa hiyo mama anapokuja kliniki inabidi uje naye, kwa sababu kuna elimu pia za wanaume ambao wanapewa elimu kuhusu uzazi wa mpango. Kwa hiyo msikose kuja kwa pamoja. Nashukuru sana na niwatakia maandalizi mema.
Hey, halo. Muone vile na ile koti lake.
Makubwa.
Yaani yule kazi yake kutongoza na mwenzie tu. Hana kazi ya kufanya. Yaani usimwone vile mwembamba kama kijiti. Kazi yake ndo ile. Mimi namshangaa.
Ehe, labda asimamishi mwenzenu mtajuaje?
Namshangaa alafu namwangalia, je, siku nilimshusha hadhi. Hivyo mwanaume mwenzio anaenda kumtongozea kweli? Ah. Nilichoka.
Kumbe una mdomo mchafu. Kumbe una mdomo mchafu kama choo. Kumbe mdomo wako unanuka namna hiyo, si ndio? Afu unaonekana hujafundwa wewe. Ah, Shem, unajua nakukubali sana. Tulia, tulia. Remember my name, Shem. I go by his name Pablo. 45 kitengo. Hisia za katuni, tabasamu la mdoli. Namkubali anayenikubali, namkataa anayenikataa. Shem, umenikataa. Acha nami nikukataa. Tulia, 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 tulia. Tulia, mimi nataka sura hiyo. Kimya. Kimya, kimya. Okay? Usifaidishe watu kama ulivyokuwa unanitusi. Okay? Sawa. Tu. Kuwa na heshima. Kuwa na heshima na wakubwa. Uwe kimya. Kimya, kimya kama ulivyokuwa unanitusi. Okay? Tulia, tulia. Shenzi. Sikilize sasa. Sikilize tu. Kuwa na heshima na watu wazima walokuzidi. Watu jeuri. Sasa kufunza na potea.
Wewe usiingie ndani. Kuna kitu nataka nikwambie. Unajua mimba yangu inataka nini? Hmm? Hapa najisikia kunywa supu ya ngamia. Lakini wewe basi ninunulie supu ya nyama ya mbuzi. Umesikia mama?
Supu ya mbuzi. Supu ya mbuzi hiyo kivipi yani?
Kwanza mimi sitaki kula mboga za majani, sitaki kula maharage, sitaki kula chochote. Mimi nataka kula nyama tu. Na nikwambie tu, sio mimi, ni mimba.
Eh, we koma. Haiwezekani mko na mambo yasiyoeleweka hapa. Mimba sikupelekesha ovyo ukakosa kula mboga ambazo mimi na uwezo nazo. Mimi na uwezo wa kurusungu, sina uwezo wa kununua pizza.
Alafu usinifokee bwana. Mimi ukinifokea mwanangu anakasirika. Utakuja kutapika bure hapa.
Alafu sasa nisikilize. Hiyo mimba hiyo kitakula kitu kinachopatikana, sio kitu kinachotafutwa. Usinipagawishe mimi nikawa na stress bure.
Wewe usinifokee bwana. Mimi nitakula ninachokitaka na sio kinachopatikana. Wewe ni mwanaume. Nipambanie mimi mkeo na mimba bwana, usinifokee bwana.
Wewe mimi sijakupatiaga mimba. Cha kwanza siku ya mwisho tulilala mzungu wa nne. Unaniambiaje mambo kama hayo? Unanizingua, sema unanizingua. Wewe unajua uchumi wenyewe ngumu sasa hivi, alafu unaniambia kwamba mambo ya nyama. Wewe nyama unaijua na kutokea wewe. Basi tugombane ili uondoke kwenu na hiyo mimba yako.
Yaani mimi bwana nitakuonyesha. Si alikuwa anajifanya hataki mimba sio nini, na sasa hivi nimeipata. Sasa hii mimba hii ndio nitakuwa namfanya imuendeshe wewe kila ninachokitaka, kila alichokuwa ananinyima sasa hivi nitakipata, labda sio mimi.
Mungu kwanza, Mungu kwanza, niko na Mungu kwanza kabla ya yote. Mungu kwanza, Mungu kwanza, niko na Mungu kwanza kabla ya vyote.
Unajua ni mpenzi, yaani yote anafanya kwa sababu yako, kwa sababu nakupenda. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia, marafiki zangu leo sijajua watalala wapi leo.
Sasa tutafanya hivi mpaka lini?
Yote kwa sababu sijakuoa, ila naamini siku nitakayokuja kukuoa mambo yataisha.
Sawa basi, inabidi ile ndoa inabidi iharakishwe ili ya mambo yote yaishe.
Sawa, haina shida, mimi nitakuoa ili mradi mambo yaishe.
Na tena hii tabia ya kulaza wenzio nje kwa sababu yangu mimi iishie leo.
Haina shida, mambo yanaisha. Vipi mama kashtuka?
Hata kama akishtuka, wewe si mchumba wangu.
Basi sawa, haina shida. Au unasemaje?
Pole baba.
Najua umpendi Pablo, lakini naomba tu unisaidie kwa mimi hapa. Pablo kaniambia hivi, hawezi kuwa na mimi mpaka wewe hapo umkubali. Kwa hiyo naomba tu yani unisaidie mimi hapa rafiki yangu. Umkubali mradi mimi niwe naye, nakuomba. Niko chini ya miguu yako shoga yangu.
Sasa sikia, muda huu kaka atakuwa nyumbani. Acha mimi niende, tutaongea kesho.
Haya, sawa.
Kaka, kinda kinda.
Ponda. Ponda.
Aya, nipangilie wewe sasa. Ndugu yetu kama kawaida leo ana mchumba, tunafanyaje? Tunaenda kulala wapi siku kama ya leo?
Unaonaje tuende kwa Juma?
Kwa Juma? Eh. Sasa wewe mwenyewe umeona tumeingia siku tatu na siku ya mwisho alikuwa anaonekana kabisa kama kakunja. Tuingie tena kule.
Sikiliza wewe. Sasa kuleta habari kama hizo utalala wapi? Wewe twende tukalale, kama akikunja atajua yeye.
Sikia. Tuingie kwa mwanangu Diki Boy. Utawala freshi apingi. Sikia, maliza juisi. Alafu tuingie. Sema nini? Mwana tunaye afosi awe chapu.
Eh, hiyo iko wazi kabisa kama ya mbo, kwa sababu akioa lazima atatafuta chumba chake.
Mungu kwanza, Mungu kwanza, niko na Mungu kwanza kabla ya yote. Mungu kwanza, Mungu kwanza, niko na Mungu kwanza kabla ya vyote.